Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alayhi afdalu salati wa atamu taslim, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darsa ya kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Ddin lilimam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Katika kitabu hichi tumefika, tulimalizia sifa ya sala, utaratibu wa kusali kuanzia mwanzo, mtu kwenye sala anaingia vipi na kwenye sala mtu anamaliza vipi. Baada ya kuleta takbiri ya kuhirimia kunafuata kitu gani, na baada ya kutoa salamu kunafuata kitu gani? Tulisoma ibada ya sala, walillahi alhamd. Tumemaliza mlango huo, na leo mlango ambao tuko nao babu sujudi sahwi watilawati washukri. Huu ni mlango ambao unazungumza, yani siku ya leo tunataka kupewa mafunzo ya sijida ya kusahau na sijida ya tilawa, yani mtu anaposoma Qur'ani na akafika katika aya ambayo ndani yake kunapatikana sijida, wa shukri, na sijida ya kushukuru. Hii sijida ya kushukuru wengi si wenye kuifanya kwa sababu utambuzi wao kwenye sunna hii ni mdogo. Mtu hata kusikia, mwingine hajawahi kusikia kwamba kuna sijida ya kushukuru. Mtu akipata jambo zuri lenye kumfurahisha, basi anatakiwa asujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine hajawahi kusikia hivyo, pamoja na kwamba mashekhe ni wengi, haya masala yanazungumzwa sana na mashekhe, lakini ndio hivyo, sababu vikao ambavyo ndani yake kuna mashekhe, sisi tunakuwa hatuvipendelei sana kuvikaa vikao hivi. Tunaona bora kufuata na kushika mambo yetu, au kukaa vijiweni au kwenye maskani, kwenye vikao vya karata au vya kahawa, tukanywa kahawa basi na kupiga stori mbili tatu, afu tunaondoka pale bila kufaidika chochote, bali tunaondoka pale mtu ameshasema uongo, ameshasengenya, ameshazungumza mambo mengi yaliyokuwa hayana maana. Sasa leo tunataka kujifunza vitu hivi vitatu: sijida ya kusahau ina sheria gani na iko vipi, na sijida ya tilawa. Sijida ya tilawa ndio wengi tunaifahamu, na sijida ya kushukuru. Hivi vitu vitatu. Shekhe anasema wa huwa mashru'un idha zada al-insanu fi salatin ruku'an au sujudan au qiyaman au qu'udan sahwan au naqasa shay'an min almadhkurati ata bihi wa sajada lisahwi au taraka wajiban min wajibatiha sahwan au shakka fi ziyadatin au nuqsan. Al-Imamu anasema wa huwa mashru'un, vitu hivi tulivyovitaja vote vimewekewa sheria, lakini kinachokusudiwa hapa ni hii sijida ya kusahau. Hivi vingine maelezo yake yanakuja huku mbele. Yani sijida ya kusahau wa huwa mashru'un, imewekewa sheria, sawa eh? Imewekewa sheria na imewekewa mwongozo. Unapatikana vipi mwongozo wake na sheria yake vipi? Shekhe anasema idha zada al-insanu fi salatin, mtu atakapozidisha katika swala yoyote ile anayoswali, rukuan au sujudan, atakapozidisha rukuu au atakapozidisha sijda, au qiyaman, au atakapozidisha kisimamo, au qu'udan, au atakapozidisha kikao. Katika ibada ya sala kuna rukuu zenye idadi maalum. Mathalan, katika sala ya alfajiri ina rukuu ngapi? Naam. Na sijida ngapi? Naam. Na sijida nne, rukuu mbili na sijida nne, sio? Tayib. Baada ya hapo kuna visimamo mara ngapi kwenye sala ya alfajiri? Naam. Naam. Visimamo vikubwa, sawa, ni viwili katika kila rakaa, ina kisimamo kimoja kikubwa. Tumefahamiana eh? Lakini kuna vile visimamo vingine ambavyo vinakuja katikati yake, yani unaporukuu halafu ukafanyaje, ukaitadili. Hivi ni visimamo lakini vidogo. Tumefahamiana eh? Ni visimamo lakini vidogo, kwa sababu unakuwa unasimama wima. Kwa hiyo unaambiwa wewe umesimama, huambiwi umekaa. Tumefahamiana eh? Na vile vikao vingine vya chini, ina vikao vingapi? Vikao vingapi? Ina kikao cha kwanza baina ya sijida mbili, yani unaposujudu sijida ya kwanza, ukimaliza kuleta adhkari kama tatu tano na kuendelea, halafu unanyanyuka unakaa kitako pale, sio? Kile ni kikao cha ngapi? Unasujudu. Tumefahamiana? Afu unapotaka kunyanyuka kuna kikao chengine kidogo. Tumefahamiana eh? Kuna kikao chengine kidogo, halafu unanyanyuka juu. Jumla vikao vingapi hivyo? Viwili. Halafu unakwenda tena kwenye rakaa ya pili. Tumefahamiana eh? Unasujudu, ukimaliza unakaa kitako baina ya sijida mbili. Jumla ni kikao cha ngapi hichi? Cha ngapi? Cha tatu. Unakwenda tena kwenye sijida, sawa eh? Halafu unakaa kitako kikubwa hasa, unasoma nini? Tashahud. Hichi ni kikao cha ngapi jumla? Naam. Kwa hiyo kuna vikao vinne ambavyo mtu anakaa. Tumefahamiana eh? Ingawa hichi kikao jalsatu alistiraha, kuna maneno kidogo ya maulamaa, wengine wanaona kwamba si sunna kufanya hivyo, sawa eh? Lakini ni jambo ambalo lipo katika sheria na wanawavyuoni wengi wanasema kwamba ni sunna kukaa kitako baina ya sijida, unapotaka kunyanyuka kuja kwenye rukuu, kuja kwenye qiyam. Kinyanyuka pale baada ya kuleta adhkari, unatakiwa ukae kitako kidogo, alafu ufanye nini? Uchukue hatua ya kufanyaje? Ya kunyanyuka juu. Sasa ina visimamo na utakisia sasa kwenye hizo sala nyingine. Kwa sala ina visimamo, tumefahamiana eh? Ina rukuu, ina sijda, sawa eh? Ina visimamo, ina vikao. Kwa hivyo wa huwa mashru'un idha zada linsanu fi salatin, sijda ya kusahau imewekewa sheria pale ambapo mtu atazidisha kwenye sala yoyote ile anayosali, hata kama ni swala ya sunna, hata kama ni swala ya nini, swala ya sunna, endapo litakutokezea moja katika haya mambo ambayo yanasababisha Kusujudu sijda ya kusahau. Tumefahamiana? Basi wewe unatakiwa kusujudu sijda ya kusahau. Atakapozidisha mtu rukuan au sujudan, atakapozidisha rukuu au atakapozidisha sijda. Rukuu inazidishwa vipi? Kwa sababu tukienda natakiwa twende kwa hatua kidogo. Rukuu inazidishwa vipi? Na rukuu inazidishwa hivi: unaporukuu wewe mathalan kwenye rakaa ya mwanzo au ya pili au ya tatu au ya nne, tumefahamiana? Alafu unanyanyuka kwenye i'tidal, sami Allahu liman hamida. Ukitoka hapo unatakiwa uende wapi? Sasa mwingine anasahau ili sami Allahu liman hamida, anaisahau. Baada ya kwenda kwenye sijda, yeye anafanyaje? Anarudia kwenye rukuu. Hivi ndivyo inavyofanya nini, inavyozidishwa rukuu. Au kuna mfano mwingine unaweza ukapatikana mtu akazidisha rukuu, si ujui mimi. Mfano ninaofahamu ni huo, ndio ambao unawatokezea watu. Tumefahamiana eh? Lakini watu wengine ambao hawajaisomea ibada ya sala wanaweza wakafanya mikorogo vyogo na ikapatikana rukuu kinyume na jambo kama hilo, sio? Haya, sijida inazidishwa vipi? Na
Wana wasiwasi kwamba ni ya moja hii ni ya pili.
sijida kuzidishwa kwake, mtu anakaa tashahudi baada ya kusujudu sijida ngapi? Au anafanya nini? Au ananyanyuka. Kwa hiyo mtu ile sijida ya pili anakaa kitako, anadhani ni sijida ya ngapi? Anadhani ni sijida ya kwanza. Kwenda na kurudi anafanya nini? Naam, kwenda na kurudi anarudi tena kwenye sijida. Tumefahamiana eh? Hivi ndivyo ambavyo sijida inazidishwa. Tayib, qiyamu, kisimamo kinazidishwa vipi?
Urudi rukuu ukaendelea kusimama,
Naam,
umerudi kwenye itidali ukaendelea kusimama.
mathalan sawa, mtu alitakiwa asujudu sijida ya ngapi? Ya pili, baada ya kusujudu sijida ya kwanza. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unakuta baada ya kusujudu anakuja juu, au anasujudu zote sijida mbili, alafu alitakiwa akae tashahudi ya kwanza mathalan. Kwa hiyo yeye pale anasahau, anafanya nini? Ananyanyuka. Kwa hiyo hichi ni kisimamo cha ziada ambacho hakimo kwenye nini? Kwenye idadi na yale mafundisho na utaratibu. Imefahamika vizuri? Kisimamo kama hichi mtu anakuwa anafanyaje? Anazidisha. Tayib, kitako mtu anazidisha vipi kitako? Nyinyi si mnaswali, makosa yanakuwa yanatokezea kwa maimamu wengi kabisa. Kuna wakati mwingine kinazidi kisimamo, kinazidi kitako. Mathalan, mtu katika rakaa ya mwanzo kwenye sala ya alfajiri, sawa, katika rakaa ya mwanzo kwenye sala ya nini? Kwenye sala ya alfajiri, amerukuu, ameitadili, amesujudu sijida mbili. Baada ya kusujudu sijida mbili akafanya nini? Na akakaa kitako kwa kudhania ni nini? Ni rakaa ya pili. Tayari hichi ni kitako ambacho kimefanyaje? Kimezidi, hakiko katika utaratibu. Au mtu rakaa ya tatu katika sala ya dhuhuri mathalan, baada ya kusujudu sijida mbili alitakiwa anyanyuke, yeye akasahau, akafanya nini? Akakaa kitako sehemu ambayo si stahiki. Kwa hiyo hichi kinaitwa ni kitako cha kufanyaje? Cha ziada. Ni kitako cha nini? Ni kitako cha ziada. Kwa hiyo amezidisha kitako sehemu ambayo si sehemu yake. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Mfano wa mambo kama hayo. Au lakini afanye hivyo mtu kwa kusahau, sahwan, kwa kusahau. Au naqasa shay'an min almadhkurati, au unamkuta mtu mwingine amepunguza kitu katika hivi tulivyovitaja. Sawa, unamkuta mtu amepunguza. Sijida zilitakiwa ziwe mbili, mtu akasujudu moja halafu akanyanyuka, au akasujudu moja na kukaa tashahud kwa kusahau, tayari kashafanya nini? Kashapunguza. Ata bihi, hicho alichokipunguza atakileta, atakikamilisha. Wasajada lisahwi, na baadaye atasujudu kwa kusahau, yani atasujudu sijda ya kusahau. Au taraka wajiban min wajibatiha sahwan, au ameacha wajibu katika mambo ya wajibu ya sala kwa kusahau. Sawa eh? Au ameacha wajibu katika yale mambo ya wajibu ya sala. Mambo ya wajibu ya sala ni mangapi? Na mambo ya wajibu katika sala ni mangapi? 18. 8. Tayib, haya tuliyataja hapa, mnayakumbuka bado? Shekhe, unakumbuka mangapi? Yote? Astaki yote, nataka moja tu.
Takbira zote mpaka wakati.
Naam, takbiratul intiqalat, sio? Haya, kwa hiyo ukiacha wajibu mathalan, sawa, umeshamaliza kusoma suratul Fatiha katika rakaa ya 4 mathalan, alafu ukasema samia Allahu liman hamida. Ushamaliza kusoma suratul Fatiha, unakwenda kwenye rukuu, ulitakiwa useme vipi wewe? Utakiwa kusema Allahu akbar. Tumefahamiana eh? Sasa wewe ukasahau kusema Allahu akbar na ukasema samia Allahu liman hamida, au ukasema subhana rabbiyal azim. Yani hapa unakuta mwingine anasoma sura au anasema neno mathalan la i'tidal, samia Allahu liman hamida. Alimradi hapa watu inategemea mtu mule kichwani mwake kwa wakati ule kunampitikia kitu gani, lakini hili mara nyingi unakuta, au ile samia Allahu liman hamida, wakati mwingine unamsikia mtu anasema Allahu akbar, anatoka mtu kwenye rukuu anakuja kwenye i'tidal, ananyanyuka na nini? Na takbiri. Tumefahamiana eh? Lakini mfano hapa ni kwamba mtu atakaposema samia Allahu liman hamida, wakati anafanya nini? Anakwenda kwenye rukuu, au akaenda kimya kimya bila ya kutamka chochote kile, akaenda chini tu kwenye rukuu, au akaenda chini kwenye sijda. Tumefahamiana eh? Hapa tayari kashaacha nini? Kashaacha wajibu katika mambo ya wajibu ya sala. Kwa hiyo au shakka fi ziyadatin au nuqsan, au mtu amepata shaka, hapa nilipo mimi nishazidisha au nimepunguza. Yani au shakka fi ziyadatin, au amekuwa na shaka mtu katika kuzidisha, au nuqsan, au kupunguza. Tumefahamiana eh? Ukapata shaka, hapa mimi niko sawa sawa au nimepunguza, nimekaa kitako hali ya kuwa kuna rakaa nimeiwacha, au nimezidisha. Tumefahamiana eh? Au hapa nilipo niko rakaa ya tatu au ya nne, katika hali yoyote ile ukakupata wasiwasi, basi ufahamu ya kwamba unasuniwa hapo na kuleta sijida ya kusahau. Kabla ya kuendelea tumefahamiana eh? Kabla ya kuendelea tunatakiwa kufahamu ya kwamba sujudu sahwi taratan yakunu qabla salami, sijida ya kusahau kuna baadhi ya wakati inakuwa kabla ya kutoa salamu, Wa taratan yakunu ba'da salam, na muda mwingine inakuwa baada ya kutoa salamu. Tumefahamiana eh? Sijida ya kusahau sheria yake iko hivyo, si kwamba kila sijida ya kusahau ni kabla ya kutoa nini salamu, au kila sijida ya kusahau ni baada ya kutoa nini. Hapana, inategemea ulichokisahau ni kipi. Tumefahamiana vizuri? Yakunu qabla salami idha naqasa, sijida ya kusahau inakuwa kabla ya kutoa salamu, utakapopunguza kitu ukaacha kitu halafu ukakumbuka, basi utakamilisha swala yako, halafu utakaa tashahudi ya mwisho kabla ya kutoa salamu, utasujudu sijida mbili za kufanyaje? Za kusahau. Imefahamika hapo? Lihifadhi hilo, lidhibiti hilo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinachanganya kichwani. Tumefahamiana? Hata mashekhe baadhi ya wakati unakuta kama mtu ana mazonge mazonge kidogo, basi unaweza kumpitikia ubinadamu akasahau, akashindwa kufahamu kwamba hapa mimi ni sujudu kabla ya salamu au baada ya salamu. Tumefahamiana eh? Unakuta mtu baadhi ya wakati kama ana mambo kichwani yamemzonga, analisahau hilo, na yameshatokezea kwa mashekhe zetu sisi. Akimaliza kusali unamuuliza shekhe, vipi bwana, mbona umesujudu sijida ya kusahau hapo? Sawa eh? Wakati mwingine anakurejeshea lawama, anakuambia shekhe, nilikwambia swalisha wewe, mimi siko sawa kusikia kutaka, mimi nina mengi humu kichwani sasa hivi. Tumefahamiana eh? Tayib, unapokosea kwenye sijida ya kusahau na ukamaliza, hakuna hukumu juu yako kwamba urejee. Mathalan, mtu amekosea, amesahau kuleta sijida amesahau kuleta tashahudi ya mwanzo, sio? Halafu mwisho akakumbuka, lakini mwisho akasahau kufanyaje? Kuleta sijida mbili za kusahau. Hutakiwi wewe maamuma tena ufanye nini? Ujiuteute pale usujudu sijida ya kusahau. Hapana, sijida yako wewe maamuma ina nani? Ina imamu wako. Akisimama imamu wako kuileta, basi na wewe ndio unafuata. Imamu wako akisahau, basi Allah amewasamehe nyote. Sio, nimefahamika vizuri? Tayib, hapewi hukumu mtu kwamba itabidi swala tuirejee kwa sababu sijida ya kusahau kwa kuacha tahiyatu ya mwanzo lazima usujudu ukiwa umo ndani ya sala, hujatoka bado, hujatoa salamu, kabla ya kutoa salamu. Sasa wewe bwana hujasujudu sijida ya kusahau bwana, sala imebatilika, tuanze tena kimwanzo. Hakuna sheria hiyo. Tuko pamoja? Haya. Kwa hivyo yakunu qabla salami idha naqasa, sijida ya kusahau inapatikana kabla ya kutoa salamu itakapokuwa mtu kuna kitu kapunguza. Tumefahamiana vizuri? Itakapokuwa kuna kitu kafanyaje? Kapunguza. Wa yakunu ba'da salam idha zada, na inakuwa sijida ya kusahau inaletwa pale ambapo mtu kazidisha kitu. Tumefahamiana eh? Chochote kile utakachokizidisha ambacho hakiko katika ile sheria, mathalan ukazidisha rakaa, ushafika rakaa ya nne, ulitakiwa wewe ufanye nini? Ukae tashahud, usome tahiyatu ya mwisho, wewe ukasahau. Kibinadamu, binadamu wewe, inatokezea baadhi ya wakati ubinadamu unakukuta unanyanyuka, ukidhania ile unayonyanyuka ndio unakwenda kuikamilisha rakaa ya nne. Basi hapo ukirudi, umefahamiana eh? Ukirudi sasa utakaa tashahudi, utaisoma mpaka mwisho, halafu utatoa salamu. Tumefahamiana eh? Ukimaliza kutoa salamu utafanyaje? Utasujudu sijida mbili za kusahau, halafu utatoa tena salamu. Khalas. Haya mambo yanachanganya, lazima uwe makini eh? Ukiangalia hivi ni madogo, lakini sio madogo. So ni mambo ya sheria ambayo yanakutengenezea wewe ibada yako ya sala, au yanakukamilishia ujira wako, au yanakupunguzia ujira wako kwenye Sala yako. Kwa hivyo wayakunu ba'da salam, na inaletwa sijda ya kusahau baada ya salam, idha zada, atakapozidisha kitu. Sawa eh? Akikumbuka atarudi, halafu atamaliza sala yake na baadaye atatoa salamu, halafu atasujudu sijida mbili za kusahau na atatoa salamu. Wa fi shakki, na akitia shaka mtu sasa, hapa unahitajika upazingatie zaidi, atakapoweka shaka mtu kwenye moyo wake, sawa. Wa fi shakki, na kwenye shaka, yakunu qabla salam idha lam yurajjih, sijda ya kusahau mtu anasujudu kabla ya kutoa salamu, sawa. Wa fi shakki yakunu qabla salam, na anapokuwa na shaka mtu kwenye sala yake yani mathalan rakaa ya nne hii au ya tatu, sawa. Idha lam yurajjih, itakapokuwa hakupata msimamo wa nguvu, sawa eh? Hakukumbuka, akavuta kumbukumbu, akapata uhakika kwamba hii ni rakaa ya nne au ni ya tatu. Kwa hiyo akarudi nyuma, akarudi chini, akajengea ala alyaqin, sawa, akapunguza, kwa sababu utakapopata wasiwasi wewe, hii ni rakaa ya nne au ya tatu, halafu usipate nguvu upande wowote ule, yaani usiwe na uhakika kwenye moyo wako kwamba hii ni rakaa ya tatu, wala usiwe na uhakika moyo wako kwamba hii ni rakaa ya nne, ikawa uko kati na kati. Tumefahamiana? Basi hapa wewe sheria inakutaka ufanye nini? Upunguze. Tumefahamiana vizuri? Sheria inakutaka upunguze, useme kwamba hii ni rakaa ya tatu. Kwa vile una wasiwasi rakaa ya nne au ya tatu hapa ni ipi? Ukavuta kumbukumbu, lakini ukakosa jawabu sahihi, basi unatakiwa uteremke chini, uchukue hii ni rakaa ya tatu, uisali, ukiimaliza ile pale unyanyuke uikamilishe ya nne. Kwa hiyo itakapotokezea hali kama hiyo, wa fi shakki, na sijda ya kusahau kwenye shaka, yakunu qabla salami idha lam yurajjih, inakuwa ni kabla ya kutoa salamu pale ambapo mtu hakupata uhakika kwamba hii ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya nne. Alipata wasiwasi, lakini wasiwasi wake ukaendelea vile vile. Kwa hiyo yeye akarudi nyuma, akashuka chini, kwa sababu ndio sheria ilivyomuongoza. Lakini hakushuka chini kwamba ndio uhakika ni rakaa ya tatu, hapana, bali alishuka chini kwa sababu ndio sheria ilivyomuongoza afanye hivyo, kwa sababu moyo wake umeshindwa kutoa maamuzi yenye uhakika. Tumefahamiana eh? Na huu ndio uzuri wa Uislamu ndugu zangu, sawa eh? Hakuna jambo ambalo hujawekewa nini mwongozo na utatuzi. Tunaambiwa dini hii mushtamilun ala hillin likulli qadiyatin, sawa eh? Hadathat. Uislamu umekusanya, mushtamilun ala hillin, umekusanya juu ya utatuzi wa mambo, likulli qadiyatin hadathat, kila qadhiya inayotokea basi utakuta utatuzi upo katika Uislamu, kushaekewa wewe Muislamu. Mfano wake ni kama hapa kwenye ibada ya sala, unasali wewe lakini umepata wasiwasi, hii ni rakaa ya tatu au ya nne, ni rakaa ya pili au ya tatu hii. Kama ni ya pili nikae tahiyatu mimi nikimaliza, kama ni ya tatu ninyanyuke nimalizie ya nne mathalan. Sasa ukakosa jawabu sahihi, basi utarudi chini wewe, utachukua kile kiwango kidogo, utasema hii ni rakaa ya pili. Tumefahamiana? Kwa hiyo kama ni hivyo, basi utaleta sijida ya kusahau kabla ya kufanyaje? Kabla ya kutoa salamu. Tumefahamiana eh? Wa yakunu ba'da salami idha rajaha, na sijida ya kusahau inaletwa baada ya kutoa salamu mtu pale anapopata uhakika. Sawa? Umesali swala yako mathalan sala ya Isha, lakini kwenye rakaa ya tatu Au ya nne, ukapata mushkili mkubwa, ukasahau, hujui hii ni rakaa ya nne au ni rakaa ya tatu. Uhakika katika hivi viwili we huna. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa ukafikiria wewe, halafu ukaona hata hii bwana ni rakaa ya nne, na uhakika hii ni rakaa ya nne, lakini wasiwasi ulishafanya nini? Ulishakupitikia ule mushkeli, ulishakupitikia. Basi hapo utaiswali swala yako na utahesabu hii ni rakaa ya nne, na ukifika mwisho utatoa salamu, na ukishamaliza kutoa salamu utasujudu sijida mbili za kusahau.